Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki. Moja, mbili, tatu. Asante, wacha nyumba. Wewe, wacha nyumba kwanza. Kindiki ni fire, si fire? Kindiki ni fire, si fire? Kindiki ni fire, si fire? Karibu ya naibu wa rais. Asante sana. Thank you.
Asante, naomba tuketi. Watu ya Kapyego na Elgeyo Marakwet na hii dunia yote, karam karam. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu nimerudi hapa siku ya leo. Wale wameongea wamesema ya kwamba sio siku yangu ya kwanza kufika hapa. Mimi nimekuwa hapa siku mingi, vile Mheshimiwa Waziri wetu wa usalama amesema. Wakati nilikuwa senator tulitembea hapa na my brother Senator Murkomen that time, na mimi najua sehemu hii kiasi. Vile vile nimekuwa waziri wa usalama na nimekuwa nikitembea hapa siku hiyo, na sasa naendelea kukuja hapa. Sijui kama kuna mtu wako na problem na hiyo. Niendelee nisiendelee? Niseme ya kwamba tuko hapa siku ya leo kwa madhumuni ya mazingira. Mniruhusu tu nichanganye Kiswahili kidogo na Kiingereza kidogo kwa sababu ya kuwasiliana kwa nini tuko hapa siku ya leo. We are here today to celebrate the International Biodiversity Day, ambaye ni siku tunasherehekea mazingira yetu, na kama vile mchungaji alituhubiria hii dunia vile Mungu ameiumba, ametuumba sisi binadamu, lakini ametuumbia mazingira ambaye tunaishi. Mazingira, kuna wanyama wa porini, kuna wanyama wa nyumbani, kuna mimea, kuna miti, kuna viumbe vya baharini. Kuna mambo mingi ambayo Mungu ameweka duniani kama mazingira yetu. Na hayo mazingira kuna vile ina uhusiano. There is a strong connection between our lives as human beings and the environment around us. And that is why today we want to remind ourselves of the importance of protecting and conserving the biological diversity that God has given us, the trees, the various species of plants and trees and all species of animals. We protect them not just for our own survival, but for the survival of our children and our children's children. Na mimi nimeshukuru vile mchungaji alisoma Biblia, vile Mungu aliumba viumbe vyote, na hata katika hapo kitabu cha Mwanzo, the book of Genesis, Biblia inasema wakati Mungu aliumba vitu hivi vyote, alisema mwanadamu utawale na hivi vitu vikue ndio vitakutumikia, for your survival, have dominion and rule over the world, over the species, and make sure that these things that I have created will enable you to survive and provide food for you. Kwa hivyo mimi mambo ya mazingira nataka niwakumbushe sisi wa Kenya, ni mambo muhimu sana na ni mambo ambayo yanahusu maisha yetu ya sasa na maisha ya kesho. Na ndio tunasema ya kwamba mambo ya mazingira yameletwa na Mungu kwanza, pili yameletwa na katiba. Ukisoma katiba yetu inasema mambo mawili, mambo ya mazingira. Ya kwanza inasema kila mwananchi wa Kenya ako na haki ya kupata mazingira bora na ambayo yatampatia afya wakati ako hapa duniani. Every citizen has a right to a clean and healthy environment.
It's in the Bill of Rights. Alafu baadaye katika ibara ya 5 ya katiba, in the 5th chapter, inasema ya kwamba we have a duty as a nation, all of us, individually and collectively. Fire si fire. Aendelee asiendelee. Well done with your team, the PSs, the agency heads who are in that space, and congratulations, KFS and NEMA and everybody else. We really appreciate what you're doing. Nishukuru waziri wetu wa usalama wa taifa, Mheshimiwa Murkomen, na familia yako. Na wewe Kip, sijui mbona leo haujasema ile mambo yote unasemanga wakati Gladys hayuko hapo. Niseme nisiseme? Baadaye kidogo. So thank you very much, Minister Murkomen and your wife, for thinking about, through this foundation, giving back to the community that raised you. That is profound. And I know you're very busy as our minister responsible for national security, but thank you for supporting your team and your family to make sure as you do the very difficult job that you do, that we are also doing environmental conservation here at home, even as you seek to reconnect and empower the people that raised you up. Congratulations, Waziri. Sitauliza kama wewe ni fire ama si fire until I conclude my speech. Now, kwa hivyo tumefurahi sana na ile mambo ambayo imesemwa hapa, nimesikia. As I have said, I've been here many times. Hiyo mambo ya barabara mmesema, nimesikia ndugu yangu Senator Kisang, ndugu yangu Governor Wesley ambaye anaomba kazi sijui ya 2098, sijui ya siku mwaka gani. Hey, watu ya siasa, my friend. Yaani unaomba kazi ya sijui mwaka gani saa hii. Huyu Wesley ni fire si fire. He's one of the best governors we have in Kenya. Wesley is a fantastic governor. Hana kiburi, hana mambo mingi, na mimi sijasema kuna governor ako na kiburi. In fact, for the avoidance of doubt, all these three governors here are wonderful governors. Huyu Chelilim koti moja, tulifanya mambo ingine hapo na yeye zamani, na kwa sababu mimi ni mtu ya Eldoret. So sio watu wa hapa peke yao wanakuanga Eldoret, hata watu wengine pia kutoka Tharaka Nithi wanakuanga watu ya Eldoret. And thank you, Governor Kachapin, also a very humble man and very, very profound leader. Asanteni sana, governors from this part of the world, this part of the country. You've done a good job. The members of parliament, sorry, I don't know whether we introduced the DG. Wewe ulisahau, we introduced deputy yako? Ah, okay. Thank you very much, Prof. Daktari, thank you. But then these MPs are good people and they are doing a good job from Kangogo, mtu ya 3 term, sijui ni 4 term, long term. And other people, Senator Kisang also, ni mtu ya long term. Na kuna wengine wamekuja juzi. They are doing a good job. Adams, I'm good to see you now as an MP. Nilikuwa nimekujua kwa kazi ile ingine ambayo sitaki kusema. And then Caroline there, good job, doing a good job. Hiyo alikuwa mtu ya, niseme, alikuwa kwa security sector, so akisimama anafanyanga mikono hivi. Alafu kuna the young man there, Kimaiyo, umefanya ile kitu? Bado unazubaa? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Alafu pia tuko na Kijana Timothy Kipchumba Toroitich, siku ingine hapo karibu azame, lakini sasa karibu apotee. Wonderful team there, and the MCAs, Mr. Speaker and all your MCAs, pongezi for the good work you're doing to support our president and to support Mheshimiwa Murkomen as the CS from this area. My brother Kiptoo, you have also done a great job. Dr. Chris Kiptoo is our principal secretary for the National Treasury, one of the busiest and most consequential assignments, national assignments. And we are very grateful that you found time to do what you are doing in Kaptagat. Hiyo ng'ombe unapatiana ikibaki moja uniambie. And thank you very much for empowering the communities. And the other PSs, I recognize all of you and what you are doing. Kwa hivyo mimi nimefurahi. Maneno maendeleo tutapangana. In fact, I want to see you guys, Kisang na MPs, kujeni breakfast pale Karen next week, tupange a few things ya hapa Elgeyo Marakwet. Sijawaona kwa muda. Alafu pia Wesley, niko na deni yako nitalipa, lakini nataka nikutafutie. Unajua nilikuwa hapa when I was last year, the last assignment I came here as Minister for Interior. Tulienda pale Kalia, si ni Kalia pale, na niliacha deni hapo na sijalipa mimi, na tulikuwa na wewe na Kachabini. Next weekend nyinyi mwende mnipelekee ile milioni 2 kwa ile makanisa mbili pale Kalia. The two of you please. So tupangane during the week ndio tuende pale tulipe madeni. Na ile madeni ingine sijataja nitalipa. Mimi sio mtu ya kuhepa. Yes. So there is also the issue of the roads. Nimesikia iko barabara mbili muhimu hapa. First of all, Minister Murkomen, thank you very much, because when you were transport minister and roads and transport, that's when we were able to be supported by President William Ruto, tukajenga barabara kutoka huko Kapcherop kuja mpaka Kapyego. Na nimesikia hiyo barabara itaenda iende mpaka Kalia huko, ishikanishe Elgeyo Marakwet na West Pokot. And we are grateful to the president for giving us that road. Ile sasa ya kuongeza, mimi nimesikia niende nisukume tuunganishe Kapyego na kule chini Sambirir huko Chesoi. Sio Chesoi ulisema ndio Sambirir? Si is the same area? Mahali tulikuwa ile siku ya empowerment, Caroline alikuwa ametuita hapo Sambirir, hapo Chesoi. Hiyo barabara iconnect hapo na ile ingine iconnect kutoka hapa Kapyego iende mpaka Embobut. Majirani wa Murkomen wawache kuzunguka all the way. So hiyo ndio deni sasa nataka nibebe, niende nisukumane na niambie rais atusaidie tupate hiyo barabara. Niseme ya kwamba vile vile ya kwamba tuko na maneno ambayo inaendelea. Mimi naenda kumalizia. Tuko na maneno ambayo inaendelea ambaye tunajaribu kutatua kama taifa. Hakuna taifa ambayo haina changamoto zake. Unajua ya kwamba tangu 2022 wakati Rais Ruto ameapishwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, alisukumana sana na mambo ya uchumi kwa sababu uchumi ulikuwa na katika hali mbaya, na kuna hatua ambazo tumepiga katika miaka 3.5 ambayo imepita ya kiuchumi, ambaye imeweka nguvu shilingi ya Kenya, ambaye sasa shilingi ya Kenya iko na nguvu kuliko mahali ilikuwa. Tukaweza vile vile kushukisha bei ya fertilizer ili wakulima wapate mbolea katika bei nafuu, na tukafanya mambo mengine yale ya kusaidia kilimo na kusaidia uchumi ndio uimarike.
Hata bei ya mafuta tulikuwa imefika 200 and something huko, and every month ulikuwa unasikia EPRA ikitangaza mafuta itashuka shilingi 7, shilingi 5, shilingi 3, shilingi 6. Consistently we reduced fuel prices by 43 shillings gradually every month. Lakini sasa vita imekuja huko ng'ambo, mahali mafuta inatoka, na hiyo sio shida ya imesababishwa na Kenya. And the people who are saying that the problem is local, they are lying to the people of Kenya. It is not true. The fuel crisis problem is an external problem that has been brought by the war between US and Israel on one side and Iran on the other side. Na vile hiyo vita imekuja, zile njia ambazo zinatumiwa na meli za mafuta zimefungwa. Sasa meli zinatumia njia mrefu, inaenda mbali kabla ifike Mombasa. Kwa hivyo bei ya transport ya mafuta kutoka huko kufika hapa imepanda. Bei ya insurance ama bima ya hiyo mafuta na hizo meli imepanda, kwa sababu meli zingine zinalipuliwa huko baharini. Na kwa sababu ya hiyo, because of the rise in logistics of bringing fuel from the Middle East, the cost of fuel has gone up, transport cost has gone up, insurance cost has gone up, and the entire supply chain logistics have been interrupted. That is what has led to the situation we have. The government is trying its best to make sure that we manage that situation and we make sure that it doesn't hurt wananchi and it doesn't roll back the gains we have made since 2022. Number one, we have reduced VAT on fuel and petroleum products from 16% to 8%. True or false? Ni kweli si kweli? Si tumepunguza ile kodi, imetoka 16% imekuja 8%. Vile vile tumetumia 13 billion shillings fuel stabilization subsidy kama njia ya kupunguza hiyo bei. Tumetumia bilioni 13 katika miezi miwili ambayo tumekuwa na hiyo vita ili kupunguza hiyo bei, na bado tunafikiria ni hatua zingine zipi kwenda mbele ambazo tutatumia ili tuhakikishe ya kwamba tumedhibiti hiyo bei. It is not true to say that the government is not doing anything. We are doing everything possible to manage the fuel prices so that they don't hurt our economy and they don't roll back the gains we had made since 2022. The reduction of VAT is one of them. The fuel subsidy, 13 billion input is another measure, and we are thinking through what else we can do. Wale ambao ni watu wa kuleta siasa ya ujinga na uchochezi wakati kuna matatizo ambayo ni matatizo ya kiulimwengu, wanatuambia ya kwamba ati suluhu ya hili jambo ni tuondoe kodi zote 0%, hakuna haja wananchi walipe kodi. Lakini hao hao hawasemi ya kwamba wananchi pia wanahitaji barabara, wananchi wanahitaji umeme. Ni kweli si kweli? Hiyo barabara na umeme na zile vitu zote mnauliza rais na serikali hafanyi, bila kodi haziwezi fanyika. Kwa hivyo we must strike a balance. Lazima tuhakikishe ya kwamba tumepima vizuri. Kodi tunapunguza vile tumepunguza, na mambo mengine tutafanya, lakini lazima tujue ya kwamba lazima tuendelee kulipa kodi ili hiyo kodi itumiwe kujenga barabara, kufadhili elimu ndio watoto wetu wasome, kwa sababu bila hiyo kodi yetu hatuwezi fanikisha maendeleo ya taifa letu.
So it is important for us to know we are doing something, we will continue doing something, and whenever there are issues like the issue we have, the correct way of addressing that issue is through discussions, negotiations, and government is willing to listen to all the stakeholders. Serikali iko tayari kusikiza washikadau wote, wananchi, watu ambao wako katika sekta ambazo zinahusika. Sisi hatuna shida kusikiza maoni vile mngetaka nchi yetu iendelee. Wale ambao ni wachochezi na wale ambao wako na siasa za kiupumbavu, ati wanaambia wananchi kukiwa na matatizo, mchukue mawe uende uvunje duka ya mtu, ufunge barabara, uchome akina mama visu wakienda masokoni. Wewe kijana ambao unachochewa na mtu mzee ambaye amekuwa maisha yake iko karibu kufika mwisho, alafu unachukua mawe unaenda kuharibu nchi yako, na wewe bado ni kijana. Ufikirie, you must think about yourself and your generation. Ukiingia supermarket, mtu ametafuta loan, ameomba loan, amefungua supermarket, ameajiri vijana wenzako 20 pale, wanapata riziki pale, alafu ukuje na petroli na kibiriti uchome. Hiyo inasaidia aje kupunguza bei ya mafuta? Haisaidii. Bei ya mafuta inapungua kulingana ama kufuatia ile hatua ambazo serikali inachukua kama hizo ambazo nimesema, na bado tunaendelea kusikiza na kujadiliana ni nini tutafanya hapo mbele. Kwa hivyo mnajua ya kwamba rais amekuwa na mkutano na washikadau kule Mombasa leo, na ameshasema vile tutaendelea huko mbele kudhibiti hiyo hali. Na mimi nimeona wale wale wachochezi tu juzi walikuwa vile Waziri Murkomen amesema, walikuwa wameenda kwa magazeti huko. Mnajua rais alikuwa safari nje ya nchi. Sasa nimeona wale wameenda kuandika mambo hapo ya bure, ati sasa ati fireman ako wapi? Ati ho, sijui kulikuwa na mkutano ya mawaziri, hatukuona fireman. Ni kama fireman sijui namna hii, sijui ako hivi. Unajua hao jamaa hawajui ya kwamba uongozi sio kifua. Uongozi ni utaratibu, na uongozi ni kufanya kazi na viongozi wale wengine. Ndio unaona rais ako na naibu wa rais, ako na mawaziri, ako na ma-PS, ako na watu ya parastatal, ako na civil servants, ako na kila mtu, mpaka wananchi wale anahitaji wamsaidie ndiye aendeshe hii nchi mbele. Hawezi fanya peke yake. Sasa nyinyi, wewe waziri usijali, hiyo ni fitina tumezoea. Unajua hata hawajui ya kwamba mimi ndio niliwatuma mkafanye hiyo mkutano. Rais aliniambia ya kwamba tafuta mawaziri na uwapatie hizi amri, na mimi nikafanya hivyo. Vile hawajui tulikuwa na mkutano yetu kabla mkuwe na mkutano yenu. Ni vile hatukwenda kutangaza. Sasa kwenda kusema pale ati Deputy President hajakutana na wale wanauza mafuta. Tuko na waziri wa kawi, tuko na waziri wa hazina wa taifa, tuko na waziri wa usalama wa taifa, tuko na waziri all the departments, and we already had our own meeting. Anyway, wacha nisisumbuane na hao watu na mimi silaumu magazeti. Unajua hao magazeti walikuwa wamechochewa na watu wengine hapo, wakwende kabisa. So mimi nataka nikamilishie hapo, niseme Waziri Murkomen, hii CHERISH is a wonderful program. Na huyu Murkomen mimi najua ni mtu mzuri. He's very, very Very, very committed leader. Na sijui kwa nini mahali natembeanga mimi naona tu tuko tu na pamoja pale. Najua nilisoma university, Moi University, nikaenda kuwa lecturer University of Nairobi. Hapo ndio nilifunza waziri na mke wake. Nilisomea Moi University, nikafundisha University of Nairobi. Huyu Murkomen akasomea University of Nairobi, akaenda akakuwa lecturer Moi University. Nikakuwa senator, tukakutana na Murkomen hapo. Nikakuwa leader of majority, wakati nilitoka hapo akakuwa leader of majority. Nikaenda siku ingine nikapewa jukumu kuwa waziri wa usalama. Wakati nilimaliza kipindi, Murkomen akakuwa waziri wa usalama. Sijui waziri uko na plan gani wewe?
Waziri, uko na plan gani wewe?
Sijui uko na plan gani. But he's a very good leader na ako na future. Acha niseme hivyo. Because I'm older than you kidogo, uko na future waziri mzuri sana. Na niliona zamani, I saw that future long time ago when you were my student. Umeniletea Gladys, wewe ndio ulileta Gladys kwa ofisi yangu. Nikaona vijana wawili pale. Sasa kwa sababu wewe ndio ulikuwa team leader wa hiyo delegation ya watu wawili, ukaniambia Excellency, no, siku hiyo sikuwa Excellency, nilikuwa naitwa something else. Nilikuwa daktari. Ukaniambia, daktari, unajua mimi nimepata supervisor wa ile project tunafanya, lakini huyu Gladys hana supervisor, na tumeangalia tukaona wewe ndio utafaa kuwa supervisor wake. So mimi nilikuwa busy, sikushikanisha niulize, sio wewe unataka supervisor, ni Gladys. So how do you come in? Number two, mbona unaleta Gladys na huku niambia? So baadaye huyu Murkomen akaoa Gladys. So of course nikawasaidia, akapata kaenda kusoma masters huko South Africa. So huyu Murkomen sasa akaoa Gladys. Alafu akaniita siku moja akaniambia, mwalimu, acha nikwambie kitu. Ile siku mimi nimeleta Gladys, ulijiuliza kwa nini? Nikamwambia hapana. Akaniambia, unajua siku ile Gladys alikuwa girlfriend yangu yake sasa. So kwa sababu alikuwa girlfriend, kulikuwa na rumors, kuna malecturers wakora wakora. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sasa kulikuwa na rumors pale university, tukiongea tukiwa wanafunzi, kuna malecturer wakora wakora wanasumbua wasichana hapo. So tukapima, tukaona ule mtu hapa tunaweza enda kwake ni wewe. So mimi nashukuru wewe Murkomen for protecting your wife that early. Lakini ulijuaje? Mimi vile wale wote wameongea, mimi naamini ya kwamba any position of Hata wale wanasumbuana na mimi saa hii, they are wasting their time. They are actually wasting their time. Kwa sababu sisi we know ile kazi tuko nayo saa hii ni ya kusaidia rais.
wasting their time, kwa sababu sisi we know ile kazi.
In the process tuko na watu wengine wengi ambao tunasaidia rais nao kazi.
And we are very committed to do that. So Bwana Murkomen, sijabadilika. Mimi ni ule ule. I have not changed. And I'm very happy to see you have raised children together and you're working together. And now Gladys is coming to take over the private aspect of your life. And I wish you well in the remainder of your lives. Na mimi nilisikia mlikuwa mnasoma na Ng'eno huyu PS. Huyu Ng'eno huyu. Eh? Allah. Ah. Okay. All right. You guys are doing well, eh? Yeah, I'm also doing well kwa sababu katika baraza la mawaziri niko na 3-4 students hapo wale nilifundisha. Fire si fire. Niko na PS kama 4. Niko na wabunge wengi. Hata huyu one of my students ni huyu our new chairman wa Kenya Airways, Kiprono Kittony, when he came to study law, and so many others. So nashukuru Mungu, I am in good company, I am with good people. Na mimi nitaomba muniruhusu, kuna mahali rais amenituma nimwakilishe na ni mbali. Wale ambao ni watu ya ukabila na uchochezi wananiambia ati mimi nikitumwa na rais na mimi ni deputy president nisiende. Ulisikia watu wakisema hivyo? Is there anything like that? Si kazi yangu ni kusaidia rais? Hey, I don't have any other job description. Hiyo, that is actually my main job. So wangoje tukutane nao next year. Hii kisirani tumalizane asubuhi na mapema, heshima idumu. And I want to assure you, William Ruto, by the grace of God, next year, William Ruto will be re-elected with a resounding majority. Because he has worked hard for Kenya. He's not a tribal leader. He wakes up every day thinking about our country and how to solve the problems that our country is facing. Kwa hivyo nawashukuru sana, nawatakia kila la heri. Mimi nitarudi hapa siku ingine ili tuendeleze yale mambo ambayo tumewacha. Ni fire si fire, ni noma si noma. It is now my pleasure to declare that the Cherangany Hills Ecosystem Restoration and Rehabilitation Program officially open. Now launched, and I will accept any kind of request for support, Waziri. We've come a long way, so I will support this myself. Mimi nitakupatia check ulete siku ingine hapa ndio watu wajue nimeweka mkono wangu kwa hii mambo ya restoration. Thank you very much. God bless you and keep you. Mungu awabariki. Kongoi misi, sere, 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 sere.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Tafadhali, kuna kipindi kifupi hatujamaliza, naomba tuketi, alafu na kuomba Mheshimiwa Naibu wa Rais uje upande huu wangu pamoja na our able patron and the CS Environment. Vile vile nitaomba kwa haraka kwa sababu ya muda, our chair OKM Foundation aweze kujumuika nao tafadhali, pamoja na chair CHERISH Program Dr. Seli Kimosop. Kwa haraka kidogo, Dr. Seli Kimosop pamoja na Mrs. Gladys Kipchumba tujumuike na hawa viongozi. Studio, natumai tuko tayari kabisa. At the count of 5 tutaweza kuona utamu wa kuzindua mpango huu rasmi. Tutupe macho pale studio tafadhali.
Ladies and gentlemen, may I have your 9, 8,
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Go.
East to West, home is best. Professionals, viongozi wote na wananchi. Ongecham county nyo.
EMC Koreja. Nemi.